Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sisikii sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina kitu cha kusema kwamba kweli nimeona Mungu. Mimi ndani ya miaka sijui niseme ni 20 au ni 15 hivi sijaienda kanisa. Kweli.
Huyo ni Mungu.
Nimemaliza miaka 15 to 20 sijaenda kanisa. Lakini mwaka jana mwezi wa 11 nimesukuma na mke wangu sana. Maana yeye alikuwa ametangulia kuja huko. Akaniambia twende, kuna mahali alienda kanisa na anataka twende. Mimi nikasema wacha tu nimfuate, lakini sijui kama nitaenda kuingia kwa hiyo mlango. Mimi nikakuja tu na nikaingia. Ukweli wa Mungu niliunguzwa kwa sababu yaani niliunguzwa sana. Alafu wakati tulianza kuomba, mimi sijaiona nikiomba na hadi nadondokwa na machozi. Hiyo ni kitu ambaye sijaiona. Kabisa, sijaiona. Kwa maisha yangu sijaiona. Hadi nimeomba nimedondokwa na machozi. Sijai. Niliomba lakini yaani niliomba maombi zingine ambayo sikuomba, sijaiomba mimi. Kutoka hapo mimi nilikuwa na mtoto hospitali mwaka jana kama miezi miwili hivi. Yaani kutoka Septemba, sijui Septemba ni mnahitaji kwa Kiswahili? Mwezi wa 9. Kutoka mwezi wa 9 nimekuwa na mtoto hospitali akiwa mgonjwa. Lakini naomba Mungu kwa sababu sasa hivi anaendelea vizuri. Saa hii anakula, saa hii wakati ukimuongelesha anacheka, lakini amefika mwezi wa 9, saa hii ako na mwaka na miezi 6, hakuwa anacheka. Hata ukimshika mkono mfanyie nini, alikuwa acheki. Lakini baada ya kuja hapa na kuombewa, saa hii mimi nashangaa, naombewa, namuongelesha anacheka, anachekesha na watoto, yaani anacheza mpaka mimi mwenyewe nafurahia. Yaani nilikuwa nimekosa matumaini kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu naye ni wa ajabu. Kitu ya pili, mimi kazi kwangu ilikuwa ni kama story. Yaani ilikuwa ni kama sijui niseme ile ya story ya Abunuwasi tulikuwa tunasoma shuleni. Lakini Mungu ni mwema, maana naendelea kuona maono ikiwa vizuri. Baada ya kuombewa mimi naona naendelea vizuri. Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.